Yes, bana, mambo vipi popote pale ambapo unatufuatilia kupitia chaneli hii ya Mfalme wa Soka, bila shaka wewe uko vizuri sana, uko buheri wa afya kabisa kabisa, na unaendelea kufuatilia mambo kadha kadha kupitia Mfalme wa Soka na Friji Bovu. Niko hapa kuhakikisha basi unapata vitu ambavyo unahitaji kuvipata. Bana, safi kabisa. Nimeona kikosi cha Simba kimeanza safari kuelekea pale Kigali, Rwanda kwenye michuano ya CECAFA Kagame Cup ambaye inaanza kutimua vumbi tarehe 24. Wekundu wa Msimbazi Simba ni wawakilishi katika upande wa Tanzania pamoja na Singida Black Stars. Kwa hiyo leo wameanza safari na nilikuwepo pale kwenye uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati kikosi cha Simba kikianza safari kuelekea moja kwa moja pale nchini Rwanda, Kigali, na niliona listi ya nyota ambao wanasafiri, niliwaona wachezaji ambao wanasafiri. Listi ni ndefu, wachezaji wapya waliosajiliwa. Nimemwona mchezaji kama Nathaniel Chilambo nimemwona pale, nimemwona pia mchezaji Kevin Nashon Naftal, lakini pia nimemwona pale mchezaji aliyotambulishwa jana Bakari Msimu. Hao ni wachezaji wapya ambao wametambulishwa na wekundu wa Msimbazi Simba na wao pia walikuwepo kwenye safari.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu, na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagara. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Lakini wachezaji ambao walikuwepo msimu ulioisha, wachezaji wa kigeni yupo, nimemwona pale Chama Clatous Chota Chama, lakini pia nimemwona Jibril Tanja Kasali, nimeona Ismail Olivia Ture, nimemwona pia Rushine Rek ambaye amesafiri pia na kikosi ingawa hayuko asilimia 100 fit kutokana na majeraha ambayo aliyepata, lakini amesafiri na timu. Kocha atakuwa anamwangalia huko huko. Rushine Rek bado hajaimarika kwa kiwango fulani, kuna changamoto aliipata, ndio maana wekundu wa Msimbazi Simba anapambana pia kukamilisha eneo hilo la beki wakati mwa kigeni pia. Lakini pia nimemwona mchezaji kama Iro Joseph Loemba, Simba amembakisha Loemba, nimemwona kwenye safari yupo, yes, yupo kabisa. Lakini Anicet Oura pia yupo mara baada ya taarifa nyingi za uongo kusambaa, watu kuweza kualia watu mabando yao kwamba Anicet Oura bwana anaondoka Simba, wanamuuza. Anicet Oura leo yupo kwenye safari na anaelekea zake Kigali, Rwanda. Lakini pia nimewaona nyota wengi kina Kibabage wengi, kina Shomari Kapombe, kina Duchu, kina Semfuko, Charles Daudi, kikosi full kimeondoka na lengo ni kuhakikisha pia wanaenda kukita kambi huko kwa ajili ya pre-season mpaka ambako fainali itamalizika tarehe 7, tarehe 8 Simba Day moto utawaka. Kwa hiyo utaona kikosi kilichoondoka, lakini maswali yamekuwa mengi kwa watu wengi hawajamuona Libasse, hawajamuona Libasse Gueye, lakini pia hawajamuona Elie Mpanzu Kibisawala. Na mimi kwa sababu huko huwa nakuja hapa kujibu maswali ya watu, na mara zote hii platform ni ya kuja kuclarify au kuweka vitu bayana. Nimeona maswali mengi watu wanauliza Libasse yuko wapi? Wamemwona Anicet Oura wamefurahi, lakini hawajamuona Libasse Gueye, hawajamuona Elie Mpanzu Kibisawala. Sasa mimi kama Fridge Bov, mara baada ya kufanya upembuzi ya kinifu, anakupa na taarifa ya uhakika kabisa, Libasse Gueye ni mali ya Simba na hajauzwa. Hakuna mchezaji aliyeuzwa. Libasse Gueye ni mali ya Simba, hajauzwa, na hivi ninavyozungumza nawe, Libasse Gueye alisafiri, alienda kwao huko Senegali, lakini alienda na yeye kwenye vacation kwa ajili ya mapumziko kama ambavyo ilikuwa kwa Elie Mpanzu Kibisawala, ambaye Elie Mpanzu tulimuona hadi alienda hadi kule Paris, alienda Spain, akaenda Paris, kote huko alienda kula maisha, kutuliza akili. Kwa hiyo Elie Mpanzu Kibisawala naye bado hajarejea, Na wao kwa taarifa ambazo ninazo mimi Friji Bovu ni kwamba Elie Mpanzu na Libasse Gueye wao wataunganisha safari moja kwa moja tarehe 24 ya kesho kutwa, watakuwa Kigali Rwanda, watajoin na timu. Kwa hiyo Elie Mpanzu pamoja na Libasse Gueye wao tarehe 24 watakuwepo Kigali Rwanda na watajoin na timu, kwa maana kikosi cha Simba kitakuwa kimekamilika, huku kesho Simba wakiwa wanaenda kutangaza na kutambulisha wachezaji wao wapya ambao nao moja kwa moja watasafiri kwenda Kigali Rwanda. Yes, na nikwambie tu Steven Barker alipambana kuhakikisha ana maintain wachezaji wake wote, Libasse, Anicet Oura na wengine wengi ambao walikuwa wanatakiwa. Lengo ni kuhakikisha timu inakuwa vizuri, kwa hiyo hawajakuwa na mpango wa kuuza kabisa wachezaji. So Libasse Gueye alisafiri kwenda kwao nao, na yeye anajiandaa kwa ajili ya kuungana na timu kule Kigali Rwanda, pamoja na Elie Mpanzu Kibisawala ambao wote kwa ujumla walisafiri na wakaenda kula nchi kidogo kwenda kupata mapumziko mara baada ya kucheza na kufanya vizuri msimu uliopita. Kwa hiyo maswali yenu na yajibu hapa. Libasse Gueye bado yuko Simba na yupo sana Simba na ataendelea kukiwasha. Balaa liko pale pale, tabu iko pale pale, Elie Mpanzu yupo sana, tabu iko pale pale. So kwa mastori mengine kuhusu wachezaji wengine watatambulishwa kesho, ambao nilikwambia jana Ibrahim Doumbia ameshaingia mjini pamoja na Keletso Makalo ambao nayo wamekwisha ingia hapa nchini na tayari muda huu kinachokamilishwa ni photoshoot ili kesho basi waweze kutangazwa na kutambulishwa ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo Simba wanaelekea huko na watakuwa na mechi kadhaa ambazo kwenye kundi lao wako na Singida Black Stars, wako na Mogadishu City, lakini pia wako na moja ya timu kutokea pale Sudan. Kwa hiyo wako watacheza katika kundi lao, na Simba hii michuano wao wametarget kwa ajili ya kuweza kutengeneza kikosi. Kumbuka kuna maingizo mapya, lakini pia inaenda kuwarudisha wachezaji kwenye momentum. Fahamu ya kwamba mazoezi tu ya kawaida kama wangefanya pale Bunju bado yasingesaidia hayo mazoezi, kwa sababu unafanya tu mazoezi lakini haujajua utimamu wako wa mwili umekamilika kwa kiwango gani kwa ajili ya kupambana. Kwa hiyo unapofanya tu mazoezi au unapo pengine labda unapokuwa unakimbia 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 then haujui hatima umekimbia kilomita ngapi, inakuwa haisaidii kitu. Kwa hiyo Steven Barker pamoja na viongozi wa Simba wakaona hakuna haja ya kukataa hii michuano. Azam na Yanga wao hawajataka hii michuano, lakini Simba Steven Barker akaona wana jopo la wachezaji wengi wapya, kwa hiyo ni lazima wacheze hii michuano iweze kuwarejesha kwenye viwango na kwenye ubora wao. Inapofika tarehe 12 kwenye dabi ya Kariakoo, wao wamekwisha jua level ya ushindani, level ya performance imekaa vipi kwa upande wa wachezaji wao. Kama wanacheza mechi zao hizo, pengine labda watafika hadi hatua ya fainali, itakuwa bora zaidi kwa sababu watakuwa wamekwisha fahamu chemistry, watakuwa wamekwisha tengeneza zile patterns, kila mmoja atakuwa ameshajua anakuwa more suitable akicheza na nani. Kwa hiyo Steven Barker ana akili sana, mmoja wa watu waliopambana kweli kweli wachezaji hao wasalie, kwa sababu anasema yeye ana malengo na ligi, ana malengo na kikombe cha ligi kuu, ana malengo na kikombe cha CRDB Bank Federation, ana malengo na michuano ya CAF Champions League, ana malengo na ngao ya jamii. Kwa hiyo anahitaji hayo makombe yote, na ili aweze kupata makombe lazima sajili bora zifanyike, na ndio maana kila target ya mchezaji ambayo wanahitaji, kila mchezaji wanaomtaka wanampata kwa sababu ya namna ambavyo ana ushawishi. Na Steven Barker Simba wamtumie sana kusema kweli, na wamlinde kwa gharama zote, yani kwa nguvu zote, kwa sababu ana maagent wa kutosha. Pale wakihitaji wachezaji wa kila aina wanapata kupitia kwa Steven Barker, kwa sababu ana uwezo wa kushawishi mchezaji na akakubali. Ni labda tu Simba wao washindwe bei, washindwe thamani ya kumnunua mchezaji, hiyo ndio inapelekea kutokuwaona wachezaji wengine ambao pengine waliwahitaji kama kina Shalulile na watu kama hao. Lakini akimtaka mchezaji yeye kama yeye anaweza akashawishi. Issue inakuja kwa viongozi, je, wanaweza kuingia gharama kusajili wachezaji? Wanaweza kulipa mishahara ambayo wanaitaka? Huo ndio mtihani mwingine unaokuwa. Lakini to me pre-season ina matter sana, na hii pre-season ambayo wanakuifanya Rwanda pale wanacheza hizo mechi zao, tutaona kina Kevin Nashon, tutaona kina Nathaniel Chilambo, tutaona kina Bakari Msimu, tutaona pale juu wakiwa wanacheza kina Doumbia, tutaona pale juu kina Keletso Makgalwa, tutaona watu juu pale wakiwasha moto sana, kina Anise, kina Libasse. Unaweza ukashangaa wakabeba hilo kombe bana, kutokana na quality na ubora walionao, lakini kwa namna ambavyo wanataka kuimarisha na kuweka performance yao kwenye level ya juu sana, ili wanapokuja kwenye ligi Kila baada ya siku 2, siku ya tatu mechi, kila baada ya siku 2, siku ya tatu mechi, ikaende kuwajenga sana. So Libasse Gueye pamoja na Elie Mpanzu Kibisawala wapo sana Msimbazi, wao wanaungana na timu kama nilivyoweza kukuambia hapo awali, tarehe 24 tutaanza kuwaona wakiwa wanawasha pale Kigali, Rwanda. Mimi ni Mfalme wa Soka na hii ni Friji Bovu ndani ya Mfalme wa Soka. Endelea kufuatilia. Leo tutakuwa na kudondoshea kama jana na kudondoshea tu taarifa. Wewe niulize unataka taarifa ya nani? Unataka taarifa ya nani? Niambie hapo. Mimi kazi yangu itakuwa ni moja tu, kukudondoshea. Muhimu ni kusubscribe channel hii kwa sababu nakuletea vitu ambavyo vipati popote, lakini pia kumbuka michuano ya CECAFA Kagame nitakuwa naitangaza live kabisa. Kaa hapo hapo usiondoke, utakuwa ukipata ladha. Simba akiwa yuko dimbani, lazima nikuletee huo mchezo.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing. Yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.